Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto. Comment za waja zimekuwa ni nyingi sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hapa kipande cha interview ambayo kafanya pamoja na Hamisa Mobetto, na anasema muda wa jioni tayari interview itakuwepo hewani. Anasema kwamba watu inabidi tu wahakikishe kwamba wanakuwa kwenye app huko kusikiliza mambo. Sema mambo yatakuwa ni moto sana. Sema saa 5 za usiku ndo amepokea kipande cha part 1 cha interview yake pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo amepokea kutoka kwa watu ambao wana edit na nini na vitu kama hivyo. So ndo hivyo na sasa hivi ndo yuko anaipandisha.
Yaani kila siku ni manyanyaso. So yani manyanyaso tena hayapo, I have peace of mind. Tangia kuondoka katika maisha yangu nina amani, hata ni yaani kila siku ni manyanyaso. So yani manyanyaso tena hayapo, I have peace of mind. Tangia kuondoka katika maisha yangu nina amani, hata ni.
Topic ambazo sasa ndio yani I know hizo ndo watu wanataka kuzisikia hizo, yani hizo ndo ambazo unasemaga no comment, no comment, no comment.
Wanataka kusikia. Mhm. Mm. Mm.
Haya, tuanze kabisa, tuanze na how did you meet Diamond?
How did I?
Topic ambazo sasa ndio yani I know hizo ndo watu wanataka kuzisikia hizo, yani hizo ndo ambazo unasemaga no comment, no comment, no comment.
Wanataka kusikia. Mhm. Mm. Mm.
Haya, tuanze kabisa, tuanze na how did you meet Diamond?
How did I?
Unaona bwana. Yakaja akasema kama unaamini Mungu ndo kila kitu gonga like, okay. Yakaja akasema pia kwamba bila Diamond Platnumz nyie wote ni maskini. Sasa kwamba my opinion kumuongelea mtu aliyefanikiwa ni ushamba. Na mtu kama Hamisa Mobetto anajishusha brand yake. Bora tu angekaa kimya. After hii interview kutoka tunajua Diamond Platnumz watakuwa wamemuongelea sana. Lakini it won't change anything to that man. Kwamba haitabadilisha chochote kwa yule jamaa, ataendelea kuishi na kuvibe ili hali ya Hamisa Mobetto atakuwa ashajiliza. Yakaja akasema sisi mashabiki zake tunataka kusikia, wewe kama hutaki kusikiliza basi piga kimya, wacha ujuaji kenge wewe. Yakaja akasema so unaona raha Hamisa Mobetto anavyoandamwa na maneno kila siku, haswa mtoto wake na kumtungia mibaba ya kila aina. Anasema kwamba wacha ongee tusikie upande wake anasema nini. Mnapenda sana kumkandamiza na hiyo familia yenu. Anasema kwamba kama hutaki kusikia ziba masikio. Yakaja akasema kwamba star ninayempenda kwenye shida na raha. Anasema kwamba akosee naona ni sawa tu, apatie naona ni sawa tu. Yaani mimi nampenda Hamisa kiukweli kweli. Yakaja akasema yani kumbe tuko wengi, nampenda pia sana tu. Yakaja akasema pia kwamba sasa how did you meet Diamond Platnumz, unauliza leo tena jamani. Anasema kwamba mbona hili swali ni la zamani. Yakaja akasema unaona na ndo tunaanza kwa hiyo kwamba na ndo kwamba unaona au ndo tunaanza kwenye mzizi kabisa. Yakaja akasema kwamba yani kikubwa Mange Kimambi tusokuwa na hapo tuteseke tu. Yakaja akasema pia kwamba taarifa ya umma leo usiku Hamisa Mobetto analihutubia taifa. Anasema can't wait. Yakaja akasema kwamba yani umepunguza sauti makusudi jamani Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba anatokea Tanga mapenzi alipozaliwa, mtoto nina kalio tena limejaliwa. Tena nimejaliwa. Mtoto na jamani. Akaandika hivyo mambo ya ajabu kweli kweli. Kwa sababu kwamba wewe can't wait, huna app njoo inbox nikueleze jinsi ya kujiunga na app. Yakaja akasema peace of mind is all I want. Yakaja akasema kwamba mshauri Madebe aache tamaa za kumtongoza cast. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje, waambia wenzangu njooni niwatengenezee lipa namba Tigo Pesa yenye majina ya biashara yako. Okay. Yakaja akasema wi naona jioni kama mwaka kesho vile. Kwa sababu kwamba mimi tayari nipo hapuni sasa hivi nishaweka 4, alafu na wewe unaanza story ya usiku. Yakaja akasema kwamba kwa 800,000 tu unapata shimo la choo lililokamilika. Okay.
Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, kuna wale mayatima wa masikio, yani hatusikii audio mpaka tuwe na mkalimani. Anasema kwamba ungetuandikia kwa maandishi japo kwa ufupi. Yakaja akasema pia kwamba kulipia jamani nashindwa. Yakaja akasema pia kwamba kama unampenda Hamisa like hapa. Kwa sababu kwamba wenye hatuna hapo sijui tunajisikiaje. Kwa sababu kwamba ila Hamisa ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba halafu kuna wale ndugu zangu niliwapa namba ya mtu aliyonisaidia kulipia app. Hiyo namba nilitoa hapa hapa kwa Mange Kimambi. Nika download Telegram, nikamcheki akanisaidia vizuri sana. Kwa kweli, lakini sasa nikasema ngoja niwape ndugu zangu ambao wameshindwa kulipia awasaidie. Kuna mmoja akasema ametumia hela lakini yupo kimya. Nyie sasa sijui ndo kamtapeli, mbona mimi alinilipia kwanza ndo nikamrudishia hela yake tena baadaye kaona app inafanya kazi, kwamba tena baada ya kuona app inafanya kazi. Nyie sielewi kwa nini akawakalia watu kimya. Okay, hapa naona mambo ya hapo huko. Yakaja akasema upewe maua yako Mange Kimambi. Yakaja akasema maskini dada Mange anapenda kigugumizi chako. Basi nilivyokuwa mdogo nikiona mtu ana kigugumizi eti na mimi najifanyisha. Yakaja akasema hii interview bwana hii ndo interview iliyovunja rekodi. Yakaja akasema pia kwamba awe asiyekuwa na hapo alete mbeleko tumbebe maana asije kujinyonga. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa wewe ndo unanifanya sasa nilipie buku langu, nimchangie dada Mange mpare na sio vinginevyo. Akaja akasema nikiwa kama admin okay, kwa sababu kwamba Mange Kimambi hujui kutengeneza trailer ya habari. Okay. Akaja akasema pia kwamba ila Hamisa bwana ni mrembo sana, angefaa awe mkulima. Akaja akasema pia kwamba ila jaribu kuangalia vizuri swala la sauti, Mange Kimambi haiko poa kabisa, inasikika kwa mbali sana, lazima uweke full sauti pia. Kama nipo kwenye room empty sauti ina aksi. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa nini hujamaliza? Sija maana gani? Sasa kwamba sisi tunataka connection tu dada Mange, hatutaki interview. Akaja akasema kwamba sasa sina namna, inabidi download Mange Kimambi hapo. Okay. Kwa sababu kwamba sijui nacheka nini. Akaja akasema nyie kama hamna hapo hatuna la kuwasaidia leo, mjitundike tu, hii interview haitakuja huku IG kabisa, hatutakuwa na huruma na nyie. Mange Kimambi anatupa vitu roho inapenda. Kwa sababu kwamba wache ex wangu nkamseme kwa Mange Kimambi nipate peace of mind. So ndo hivyo.